Tunapofanya kazi zetu hizi tuzifanye kwa weledi. Na asitokee mtu akakwambia bana, unajua yule MD yule, ukiandika habari hii tunamuondoa. Kwa hiyo mnatakiwa kuwa waadilifu, weledi, waaminifu, watiifu kwa viongozi wenu, lakini na kuipenda kazi yenu. Kwa sababu usipoipenda kazi yako ukafanya tu kwa sababu kuna unataka kusomesha mtoto, unataka kujenga nyumba, haikusaidii. Muwe wabunifu, mwende na wakati, muandike makala katika vyombo vya habari na majarida na muipeleke wizara kwa umma ikiwa katika taswira chanya. Nina matumaini kuwa mtakaporudi kwenye ofisi zenu mtachapa kazi, mtahabarisha umma na kuitetea taswira njema ya sekta ya maji na serikali kwa ujumla wake kupitia taasisi zenu na kueleza mafanikio ya kazi tunazozifanya. Mnapaswa kuifahamu sekta nzima kwa ukamilifu. Usiseme usubiri mpaka MD akuite ofisini au mpaka afisa maji akuite ofisini au mkuu wa maabara pale. We mwenyewe utakuwa uinuke na ile mipango tuliyoipanga. Kila mwisho wa mwaka wa fedha huwa tunaandaa mipango tutakayotekeleza mwaka unaofuata. Kwa hiyo unatakiwa ile uwe nayo mezani kwako. Kwa hiyo na nyinyi muwe part and parcel ya mipango ya taasisi. Vile vile ninapenda kurejea maswali matatu niliyotoa wakati wa kikao kazi kati ya wizara na taasisi zake kama ifuatavyo. Kuna swali linasema, je, wananchi katika eneo unalolihudumia wanapata maji? Swali la pili, kama hawapati maji, je, kuna mradi gani unaotekelezwa ili kutoa huduma ya maji? Na la tatu, kama hakuna mradi unaotekelezwa, kuna mpango gani wa kutoa huduma ya maji? Kwa hiyo sije mkakaa hapo mkasema haya ni wamepewa wahandisi, haya tumepewa wote. Mhandisi, afisa uhusiano, afisa tehama, so long as uko kwenye sekta, haya maswali kwenye eneo lako unatakiwa uyajibu.
Kwa namna ya pekee sana nashukuru kwa kupata nafasi ya kuhudhuria mafunzo haya au kikao hiki, kwa maana kwamba kimeniongezea thamani sana kwenye kuboresha kazi yangu mimi kama afisa habari na msemaji wa Chuo cha Maji. Kwa mengi ambayo nimeyapata na kujifunza kutoka kwenye mkutano huu, yatasaidia kuboresha utendaji kazi wangu kama afisa habari kwenye kuhakikisha jamii inatambua vitu gani hasa Chuo cha Maji tunafanya ambavyo ni msingi au mchango mkubwa kwenye sekta nzima ya maji, kwa maana kwamba ya kuzalisha wataalamu wa sekta ya maji, kwa maana ya kufanya utafiti kwenye sekta ya maji, lakini pia kutoa ushauri wa kitaalamu ambao unajenga sekta ya maji.
Kimsingi tumekutana kwa lengo moja kubwa la kukumbushana majukumu yetu kama wasemaji wa taasisi, kama watu wa habari kwenye taasisi ambazo tunazifanyia kazi. Kimsingi wizara yetu, Wizara ya Maji, ina mambo mengi sana ambayo inafanya. Kwa hiyo sisi kama wasemaji wa taasisi, sisi kama maafisa habari, tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba yale mazuri yanayofanyika yanawafikia wananchi. Lakini pia si tu kuwafikia wananchi, lakini pia kupata mrejesho kutoka kwa wananchi ambao tunawahudumia, ukizingatia kwamba huduma ya maji safi ni huduma muhimu sana kwa jamii. Kwa hiyo kwa kupitia kikao hiki sasa tumeweza kukumbushana masuala mbalimbali ya jinsi gani ya kufikisha taarifa kwa wananchi, jinsi gani ya kupata mrejesho kutoka kwa wananchi, na hatimaye leo siku ya mwisho, siku ya tano, tumeweza kupokea maelekezo kutoka kwa Katibu Mkuu Wizara ya Maji. Na katika maelekezo hayo ametuasa tuzingatie masuala makubwa matatu. Swala la kwanza ni je, jamii tunayoihudumia inapata maji? Na kama haipati maji, kuna mpango wowote au kuna mradi wowote kwa ajili ya kuwahudumia wananchi hao ambao hawapati? Na kama mradi hakuna, ni nini sasa kama taasisi Tunatakiwa kufanya ili wananchi hao wapate maji. Sasa katika kutimiza haya au kuyajibu maswali haya matatu, sisi kama maafisa habari tuna jukumu kubwa sana katika jambo hilo. Kwanza kwa kushirikiana na taasisi nzima, mkuu wa taasisi na kila mmoja ambaye anahusika kwenye taasisi yetu katika kuyajibu maswali haya matatu.